Lakini nikupe zawadi ambayo ni zawadi moja muhimu sana. Barakallahu fik. Waislamu, kuna dawa ambayo ni majani haya. Haya majani nishaelezea nyuma, ni miti miwili tu. Mti wake wa pili ni jani la mgomba. Mti huu ukichanganywa na dawi na jani la mgomba, ni dawa inatibu aleji zote zinazotokamana na ngozi. Mtu ana mapele akitumia hii dawa kashapoa. Lakini pia maksudio yake makubwa ni kuwaongezea siku za kuishi ndugu zetu waliopata maradhi ya kisasa, kuongezea kitu kitaalamu kinaitwa CD4. Wanashauriwa watu waathirika watumie sana sana habasoda. Habasoda inaongeza sana CD4. Dawa yetu hii ni majani ambayo yanapatikana hapa kwetu Tanzania. Nimeyachuma Mbagala tu hapa. Tena ukienda sehemu ya mji wa mtu ukichuma anakushukuru. Ukichuma anakushukuru. Wekee maji habibi. Anakushukuru sana ukichuma. Alhamdulillah. Ukichuma mtu anashukuru kweli kweli. Bismillah. Ukichuma mtu anashukuru. Koroga kidogo na mwiko. Basi dawa hii ikipikwa namna kama hiyo, alhamdulillah, na kuchanganya vitu kama hivyo, unakuta inaitwa majmua la mradhi. Ni dawa nzuri ya majani na mizizi, huongeza CD4, huponyesha UTI sugu, lakini hutibu mgongo, kiuno, kifua, mabega, kichwa, huongeza nguvu mwilini, huondosha miguu, huondosha mingurumo ya tumboni, hutibu ngiri na chango. Sawa? Ila CD4 limechukua namba 1. Mtu ukimwona maskini kalala kitandani, mapele yale ya kuathirika amemtoka, ukimpa jioni, asubuhi anaamka na anatembea. Ni dawa baridi kabisa, waweza ukaidharau. Hata hapo nje kwangu hapo yamejiotea yenyewe, lakini ni dawa hatari kweli kweli. Kwa wale watu ambao wamepata maradhi haya, basi na mashehe nao dawa hizi zipo. Na mimi nazidi kukumbusha kitu kimoja, umma na mashehe waendelee kurudi katika tiba za asili, tutaisaidia jamii. Unajua mambo yetu ya kidini tumeyaacha. Sasa baada ya kuyaacha, wengine wameingia kazini. Mfano ibada ya kuchinja asili yake ni Uislamu, lakini watu jambo la kuchinja kama sadaka limeachwa. Sasa leo kila ukienda kwa mganga unachinjiwa. Kwa hiyo hata wale watu wa dini wakitaka kuchinja kitu, mtu huhesabu ni sehemu ya shirki. Hili ni letu. Lakini pia baada ya kuacha kufanya tiba hizi za kiasili ili usiitwe mganga, imesababisha pia sasa waganga wameshika kasi. Waganga wanajitangaza mpaka katika ma Facebook, manini, ma YouTube, ma TikTok, na wanaonesha hadhara ni shirki zao, matunguli. Juzi nimekutana na klipu moja, mganga anatangaza biashara yake, anasema tutakurudishia nyota yako na tunatizamia matatizo yako. Angalia kutizamia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokulaani vikali. Mambo ya ramli anatangaza na watu wanakwenda, kwa sababu umma upo katika mashaka makubwa. Na wasipoenda hapo wataenda wapi? Kila mmoja anaogopa kuitwa mganga miti shamba. Sasa ogopeni, muwe kuna faida. Unakuta hatuna kazi yoyote ile, lakini kufungua vitabu kuziona sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kuwasaidia watu, tuna uwezo wa kuvifungua vitabu tena tunavielewa vizuri, lakini sijui ni uvivu au ni asokuwa na bahati ya bahatiki. Unakuta tumekaa tu hivi hatufanyi hizo tiba za kisunna na umma unatukomea kwa shiriki. Sasa Miongoni mwa kuwavuta watu katika heri, mtu siku zote ukimuita katika jambo, ukimkataza jambo, umwekee kitu cha badala yake. Ili lazima mlielewe. Kuna maradhi tukubaliane, mtake ndo hivyo, msitake ndo hivyo, hayatibiki hospitalini, si ndo hivyo jamanini? Sasa narudia tena, yale maradhi ambayo hayatibiki hospitalini, sasa mtu itabidi aende kwa mganga wa kienyeji. Sasa ukishampeleka kwa mganga wa kienyeji, wewe unamkanya asiende kufanya shirki, lakini anaumwa. Badala yake nini? Ufikiri watu wanapenda kuwatembelea waganga kwa vibanda? Mtu aache nyumba yake aende kwa mtu mchafu mchafu, mara nyingine akavuliwe nguo zake akaogeshwe maji ya baharini asubuhi asubuhi. Matatizo ndio yanasababisha watu mpaka wanakufuru. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alipoleta nahi, alipoleta katazo, kaleta mubadala yake. Kasema la taqrabu zina, msizini, lakini anasema fankihu ma taba lakum, oweni, kwa sababu mtu hawezi kuacha kusex, badala yake ni kadha. Tamam. La tashrabu al-khamra fa innaha rasu kullu khatiya, msinywe pombe. Mtume anasema ithnan, watu wawili hawaingii peponi, mudminul khamr wa musaddiqun bisihri, mlevi. Mlevi haendi peponi, na ulevi ndo kazi kubwa. Jana nilitoa kisa, na wacha nikiseme, katika Bani Israeli kuna mcha Mungu mmoja sana, lakini ana jirani wa kike mwovu afu mwasherati yule mwanamke. Sasa kila siku shekhe anafanya juhudi ya kumuokoa huyu mwanamke mwasherati, lakini mwanamke naye anafanya juhudi ya kumwangamiza shekhe. Siku moja akamwambia shekhe, mambo yangu yamebana, si mazuri, kwa hiyo naomba kwangu nipate dua kidogo. Cha Mungu asema hapa naenda kumpiga dua za hidayah, Allahumma hdiha wa hiya mushrika, Mungu muongoe. Basi wakaingia kwenye jumba lina milango mingi, kifupi tu tosheka, waliingia milango mingi. Kufika chumba cha mwisho, shekhe kuingia, he, inna lillah, anamkuta mdada mzuri yule wa maumbile na maungo, kakaa si nusu uchi kama alivyozaliwa. Mtihani mkubwa huo. Afu pembeni kuna mtumwa yuko uchi naye kaekewa jambia shingoni. Afu pale kuna buli la pombe, tungi le jafna. Akamwambia shekhe, dua ndo hii bwana, njoo uhitaje kalma katikati ya haramu hapa. Shekhe bwana, hatuhitaji dua, ila tumekuja kukufurisha. Hapa kuna mambo matatu au mambo manne, chagua ihdahunna, moja kati ya haya manne. Njoo shekhe, ukate kichwa cha huyu mtumwa ili upate dhambi ya mauaji, mkosee Mola wako. Hilo unaliona kubwa, kuna pombe pale, njoo unywe japo robo glass, tuone tu umekunywa ulevi. Ili unaliona zito, njoo unizini mimi mpaka nitosheke. Yote utaki, chagua kifo, tunakuua. Option ya tano, ambia khalas, arba arba bi arba, aya tu. Shekhe akafikiria nikubali kuuliwa nsiyafanye. Akaikumbuka aya la tukallifu Allahu nafsan la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hii ni taklifu. Mungu hakubebeshi mzigo usioweza. Haikalifishi nafsi na dhiki illa wusaha, ila yenyewe wasaa wake. Ili la utiku, siwezi kuuliwa ile. Hapa nachomoka. Sasa kumuua huyu mtumwa, man qatala nnas fakaannama qatala nnasa jamia, kuua jarima yake kubwa, nitafungwa siku ya Kiyama kwa sababu nimemuua mtu bila hatia. La taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa biha, ili nalo zito. Sasa huyu mama kula mzigo wake tena, Anasema zina jarima yahtazu arshu rahman, zina jambo kubwa, tupu yake nitabandikwa usoni na jina lake italalamikia siku ya Kiyama. Hivi vipombe basi anasema nitakunywa pombe, nitaonja, Si hata kuonja japo kama kifuniko cha kisoda, ambia wewe onja tuone, funda tu ipite, japo funda moja. Akachota pale, akachotewa, mchoteni shekhe. Mambo mepesi bwana, jifanye una dini, kunywa bwana. Akachukua kile kijikombe akaweka. Hajai kitamu kama hicho. Kachotewa virobo. Nitilieni hivyo vijinusu. Kaongezewa vijinusu, akanywa. Niongezeni ya mwisho kukurizisheni. Mwisho, sogelea hilo chupa la hapa, ajihudumie mwenyewe. Sasa kumbe anavyokunywa kadhalika yasna sukur wal khamr, kichwa moto. Sasa ile pombe, si unajua pombe ina mambo mengi. Taal Shamir sara sura. Pombe ina mambo mengi sana. La mwanzo, ukinywa pombe shekhe, inakimbilia chini. Nalijua hilo, kujua ibilisi huyo. Alipomaliza tu turubai lake limesimama kama hivi. Akamwambia mama, sogea hapa. Mambo yangu. Akamzini yule mama mpaka yule mama kakimbia moto wake. Akatumia ujana wake. Kisha baada ya pale, si unajua ukinywa unajiona dunia yote yako. Shika lile panga, we mjinga, unakauchi hapa, kamkata mtumwa. Unaona sasa? Ndio maana ukaambiwa pombe ni mama wa maasi yote. Hili moja kasababisha kafanya yote. Niambie, nani mlevi asozini yuko wapi? Mlevi asocheza kamari yuko wapi? Ha? Yaani ukigusa pombe maasi yote. Raha ya pombe unywe na wanawake. Raha ya pombe umalize pesa zako, ununulie watu mpaka ziishe. Nani anakunywa pombe apigane? Mkuta mtu mstaarabu bosi, kesho akuja amevimba hivi. Pombe hizo. Ndio maana maisha ya motoni yanakuwa kama ya baa. Tansamee. Baa staili yao ni kuzima taa. Wanakaagiza mle, yani unakuta vitaa vimondo mondo tu. Alafu la mwisho mziki ambao unangurumia tumboni, wewe unapita huko barabarani tufu tufu mpaka kelele. Alafu ngumi. Yani dakika mbili. Yani anaingia mle kichwa kibovu, sio mstaarabu. Sasa siku ya kiyama pia kulivyo, motoni giza, halafu makelele, halafu kama maisha ya baa motoni, kwamba wakubwa watawaonea wadogo. Yani wewe ukiwa mdogo siku ya kiyama utachapwa hatari na una mtetezi. Kama watu wa jela jela, yani watu wanadundana mwanzo mwisho, kwa sababu nyote mafisi. Umeona? Hiyo ni vurugu kubwa. Kwa hiyo pombe hiyo haifai, mbaya. Tuiache pombe, haipendezi. Maanake watu wengi wana tabia kwamba kinywa pombe napunguza mawazo. Hata mawazo utapunguza kwa muda ule, ikiondoka yanarudi vile vile. Juzi nilitoa maudhui hapa nikasema mambo 10 ya kumsahau mpenzi alokuacha. Nikakanya watu wasipoteze mawazo kwa ulevi. Mirasu kullu khatia. Mwenyezi Mungu atuepushe na ulevi. Kwa hiyo kupitia jambo hili, dawa hii niliyoisema itumieni, dawa nzuri, itawasaidia watu wenye matatizo ya afya. Watu wazilinde afya zao zisipate kuharibika. Lakini pia tunaendelea na visomo mbalimbali, dua mbalimbali. Karibuni katika senta yetu iliyokuwa nchi ya Dar es Salaam, nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Rozana. Tiba ambazo hazina ushirikina ndani yake, wala hakuna kuabudia mizimu, wala hutopewa hirizi wala talasimu, wala hutoambiwa ukabandike vitu katika nyumba yako, wala Sheikh Uthman hatokuambia ukifika kwako itabidi usiingie mlangoni upitie kwenye ukuta, hautoambiwa vitu kama hivi. Na wala ukija hapa hutopewa kazi ya kwenda kuzunguka makaburini usiku uchi. Haya nayo mateso haya, wallahi mateso makubwa sana. Kujitibu kishirikina kunapeana mizigo mizito sana. Sasa Wewe mwenyewe mganga unaogopa upite makaburini usiku tena uchi. Akikuzungumzisha mtu aliyokuwa kaburini, si balaa hilo? Hiyo yote hii ni kazi. Kwa hiyo tiba hizi tufanyeni inshallah, tuokoe umma na Mwenyezi Mungu azibarikie dawa zetu. Lakini hatuharamishi kwamba watu wasiende kwenye kizungu, wasiende kwenye hospitali zilizowekewa na serikali zetu. Kote ni kuhangaika. Hata na wao pia yale ambao hawayamudu, hayaonekani, mauzauza pia wanakuja huku na dawa zinawafaa. Kwa hiyo pia hata madaktari japo wanatibia wenzi wao, unajua mganga hajigangi. Wakizidiwa na mambo ya majini majini au wakihitaji mitishamba waje, tutakaa pamoja inshallah na faida itapatikana. Miongoni mwa faida wale watu walioathiriwa na maradhi hayo niliyoyataja, karibuni sana mpate bidhaa hizi. Mwenyezi Mungu atupe afya. Lengo kubwa ni sisi wenyewe kujikimu hali zetu za kimaisha, lakini upande wa pili ni kusaidia umma, lakini jambo la tatu ni maelekezo ya dini. Khairun nas anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Lakini anaeleza kwamba kuna baadhi ya idha habba Allahu abdan au man yuridillahu bihi khaira, Mungu akimpenda mtu anamjalia kwa kitatuzi cha matatizo ya wenziwe, yani haja za watu zinaisha kupitia yeye. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.